Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako murwa kabisa na sahihi ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu inapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu nikujuze kile kinachoendelea katika kambi ya WCB ambayo leo wameingia kwenye headline sana sana sana. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba mwanadada Zuchu leo ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Napambana, na ni mahususi kabisa kwa wapambanaji wote kama yeye mwenyewe alivyoidedicate, na amesema kabisa imeshatoka, na of course mimi nimefanikiwa kuisikiliza mahadhi fulani hivi amazing, na ni mziki fulani wa Kiafrika by the way, kuna sweet reggae kwa mbali, ni mziki ambao uko poa kabisa. Sasa bwana ametusanua jambo ambalo huenda mimi na wewe hatukulifahamu kwamba ilifikia mahala alifanya kazi bila kupewa malipo yake. Alizulumiwa pesa yake baada ya kufanya kazi, na hiyo amesema ni mwaka jana tu, kwa maana akiwa ndani ya WCB. Kwanza kabisa akiitambulisha nyimbo yake aliweka ujumbe unasema, naomba nikukaribishe kusikiliza wimbo wetu mpya Napambana, unapatikana sasa kwenye platforms zote, umetengenezwa na Mocco Genius, umekuwa mixed na mastered na Lizer Classic. Napambana out in all digital platforms. Aliandika hivyo mwanadada Zuchu. Aliweka watu waliofanya artwork, walipiga picha, waliotengeneza maua, waliotengeneza nywele na waliokuwa wamemvalisha by the way, ambao walikuwa wamemvalisha kwenye kasha hilo. Kwanza kabisa nikianza na cover ya hii ngoma inamwonyesha Zuchu akiwa ni mhudumu kwenye ndege, Zuchu ambaye ni mpishi, Zuchu ambaye ni msomi amegraduate, Zuchu ambaye ni Miss Tanzania, Zuchu ambaye ni mwanasheria, lakini Zuchu pia ambaye ni fundi, Zuchu ambaye ni mwalimu na stuff kama hizo. So ameweka hii ni mahususi kweli kwa wapambanaji wote kama alivyozungumza. Sasa hapa ametushare story moja hapo ambayo hii imenisisimua kidogo na imenigusa, imenifikirisha by the way. Naamini hata wewe itakufikirisha kama msanii ambaye ana jina kubwa na ni mkubwa kama Zuchu anadhulumiwa vipi, kwa wasanii wadogo inakuwaje? Ameanza hivi na nukuu: niliandika huu wimbo takriban mwaka na miezi kadhaa umepita. Wimbo niliandika kwa sababu nilikuwa napitia matatizo ya kifedha kidogo, nikanyimwa haki yangu na mtu ili hali kazi nilifanya. Yashapita, nililipwa, ila kuna muda tu kama mtafutaji unakwama na matatizo yanakukuta. Kumradhi, yanakutana muda mmoja. Narudia. Anasema yashapita, nililipwa ila kuna muda tu kama mtafutaji unakwama na matatizo yanakutana muda mmoja. Lakini kutokana na mzigo mzito wa umaarufu najikuta na kufa nalo mwenyewe ndani. Hizi picha za Insta zisiwavuruge mashabiki zetu, mnatupa jeuri na ninyi ndo mabosi wetu. Mkipambana nyie na sie wengine tuwafurahishe ndo tule. Hivyo niseme mimi nawashukuru mno. Naomba wimbo huu ukatumike kumpa moyo kila mpambanaji ambaye anajua kabisa anapambania cha kwake. Haijalishi umeamkaje, riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe uliyepewa gorofa na anayeishi banda la uani, kwa Mola wote ni sawa. Karata ya riziki huchezwa na wewe mwenyewe na Mola wako, haiwezi kuchukuliwa na mtu wala kucheleweshwa. Hayupo mwenye uwezo huo. Ama baada ya kusema hayo, nasemaje? Goma liko uwanjani, tuenjoy huku tunapambana. Napambana, link on my biography. Romy Jones akasema huyo alovaa kofia nani mwaya, hata kichwa hatingishi. Umeona ni kivideo ambacho alikionyesha pale baada ya kuandika ujumbe. Anasema ana chat na yeye anatafuta hela. So ni issue ambazo zimekuwa zikiendelea hapo. Lakini kuna mwingine anasema mimi sio mwandishi, ila ningekuwa mmoja wa crew yako Zuchu, ningekushauri hapo kwenye Mungu Baba zibariki dua zetu waja. Ningeshauri uimbe Mungu wetu Baba zibariki dua zetu na za mafungu saba. Na kule mwisho ningeshauri uimbe usimcheke anayekula ugali na sukari na yeye kala hivyo tu.
So huyu kwa vyote ni mshabiki wa Young Africans, ameamua alete utani hapo kidogo, lakini kikubwa ni kwamba haijalishi hawa tunaona ni mastaa na Zuchu ametuweka wazi kabisa hapa kwamba mapicha picha ya Insta haya bwana yasiwadanganye ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Hatua TV, lakini pia na mashabiki wote wa Zuchu kwamba mapicha picha ya Insta tunayoyaona ya watu maarufu wala yasiwa babaishe wala yasiwachanganye, kwa sababu wao wenyewe pia wanapitia shida tofauti tofauti, wanapitia changamoto tofauti tofauti. Hivyo kwa wao ama kwa upande wao kupitia changamoto za namna hiyo pia kwao ni issue ya kawaida. Kwa mfano hapo Zuchu ameushirikisha kwamba alicheleweshwa, hakulipwa pesa yake, na pesa ambayo ilikuwa ni jasho lake, ambayo anasema ilikuwa ni stahiki yake, kwa sababu ameshafanya kazi lakini pesa yake hajalipwa, na anasema ni mwaka sasa umepita tangu ameandika hiyo nyimbo, na alikuwa katika kipindi hicho ambacho alikuwa anapitia struggle na alikuwa na uhitaji wa fedha. Kama anavyosema, matatizo sometimes ama na shida huwa zinaongozana na kuambatana vile vile. Hivyo kwa upande wake alikuwa katika wakati mgumu zaidi, kwa sababu anahitaji pesa na ameshafanya kazi lakini hajalipwa stahiki yake. Swali ni je, ni nani huyu ambaye alitakiwa kumlipa? Ni swali gumu kidogo kuguess ni nani ambaye atakiwa kumlipa, kwa sababu kama ni shows za Zuchu, Zuchu hachukui pesa yeye moja kwa moja. Show yoyote ambayo ataifanya Zuchu lazima ipitie chini ya management ya WCB. Pale ndo wanakupatia invoice, wanakupatia bei ya Zuchu ya kuperform na kwa muda gani, masaa mangapi atasimama jukwani, au ni special appearance, you pay to WCB. Na ukishawalipa wao, asilimia ya yale malipo ndiyo inaingia kwenye account ya Zuchu. Je, lilikuwa ni dili la namna gani ambalo Zuchu alishalipiga lakini hakulipa pesa yake na kupelekea kuwa katika wakati mgumu ama matatizo kama alivyotueleza? Ni swali ambalo wewe mwenyewe ndugu mpenzi mtazamaji unaweza kaacha kwenye ulimwengu wa comments hapo na ukatujulisha unahisi ni nani. Lakini je, ngoma ya Zuchu unaichukuliaje? Binafsi nimependa uandishi wa mashairi, of course, kazungumza hali halisi ambayo Watanzania wengi wanapitia, wana Afrika Mashariki wengi wanapitia, hata binadamu wengi pia wanapitia, kwa sababu mapambano bwana hayako Tanzania peke yake, Kenya wala Uganda ama Rwanda, lakini yapo duniani kote. Everyday people that are hustling, wanatafuta ili mradi wapate chochote kitu ambacho kinaweza kawafanya wao pia kuendesha maisha yao ya kila siku. Sasa je, unaizungumziaje message hii? Obvious, binafsi nimeiverify na nimeipitisha kabisa, kwa sababu amezungumza na watafutaji ambao wote tunaamini kuna siku tutapata. Anasema aliyekula kitu fulani na aliyekula kitu fulani wote ni sawa, shibe ni ile ile, mradi kula amekula. So haijalishi umekula pilau ukala nguna moja matata huko, kinachoangaliwa ni shibe, aliyekula amekula. Ndio misali ambayo ameimalizia huko Zuchu mwisho, kataja aina za vyakula tofauti tofauti, renki za watu tofauti tofauti, huenda pia hata thamani za watu tofauti tofauti ambao huendana na mazingira hayo. Maoni yako ni nini? Acha comment hapo, nitapita moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.